Alexander TV for professional update.
Kwanza ningetamani tuzungumzie kidogo kuhusiana na hii issue ambayo sasa hivi inaendelea katika mitandao ya kijamii ambayo inakuonesha wewe umejiposti na umepostiwa na watu wengi RIP. Hiyo hapo tungetamani kujua kwanza ilitokana nini mpaka picha hizo hapo zikasambaa katika mitandao ya kijamii zikikuonesha kwamba wewe umefariki dunia.
Da bro, unajua mimi sometimes cha kwanza kuna mwanamke afu nampenda. Yeah. Mimi kujiposti, yeah, kuna binti ambaye nampenda. Sasa kutokea hivyo hadi nikajiposti. Yeah, je, niona nijiposti? Je, hakiona picha zangu zimesambaa, je, kweli huyu binti atakuwa amenipenda au kwa ajili ambaye anampenda ni mimi? Ana bana, kwa ni mapenzi. Ya kwa ndo hivyo.
Yeah. Labda tukiachilia mbali na mapenzi, labda ni kitu kipi hasa kingine ambacho kilisababisha ukaamua kujiposti picha za RIP?
Ya, kwa bro ni hivyo nasikia. Unajua hapo mbele, ya mimi nilikuwa na future au nilikuwa na idea ya kutabiri nini kifo changu hapo mbele. Ya, so unajua sasa hivi vijana wanakufa, mara kujinyonga. Ya, unajua sasa hivi nimesambaa bro. Sio kama dunia. Ya, ila mimi nilikuwa na future ni labda ingekuwa leo au kesho au baadaye, afu nijinyonge kwa ajili ya mwanamke.
Ebane, kama kawaida, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Mimi naitwa Professional Interviewer Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Leo tutazungumza na moja kati ya mabimdada ambao wanapatikana mchini Marekani, anaitwa Mama Solange. Nadhani kuna kijana ambaye mlimuelewa, alizungumza kwenye TV, akazungumza kwenye Alexander TV akipiga story na mwanangu Isma Khan. Aliwaambia kwamba aliweza kujiposti kwamba amefariki kutokana na mambo kadha wa kadha ya mapenzi. So huyu hapa ambaye niko naye kwa siku ya leo ni mke wake ambaye sasa hivi anapatikana pale mchini Marekani. Nimeona itakuwa ni poa, nimeona itakuwa ni fresh endapo tutazungumza na mke wake tuweze kudadavua mambo kadha wa kadha kuhusiana na kile ambacho mume wake aliweza kuzungumza kwake, alichukulia vipi, kwa nini mume wake azungumze vile. Yote kwa yote utakwenda kuyafahamu ndani ya Alexander TV Online. Naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Karibu. Mambo vipi?
Safi, sijui wewe kunaendeleaje.
Niko fresh kabisa, labda za kwako.
Mimi niko poa, namshukuru Mungu.
Uko vizuri sana?
Ya, niko sawa.
Okay. Mimi nakufahamu kama vile Mama Solange. Jina lako kamili unaitwa nani?
Jina langu kamili kabisa naitwa Ivone Albert, lakini maarufu Kadete wangu.
Oh yeah. Kadete wangu. Kwa hiyo wewe ni mtoto wa mwisho wa familia au vipi?
Ya, mimi mtoto wa mwisho.
Ulikuwa unadeka sana. Maana mimi nasikiaga watoto wa mwisho waga wanadeka sana, wanadeka.
Ya kawaida tu.
Oh yeah. Sawa. Nafahamu kwamba wewe ni mke wa Theophil. Anaitwa Theophil. Hivi mliweza kuwa pamoja kuanzia mwaka gani?
Ya, mimi kwanza mke wa kuanzia mwaka 2019 hivi.
Okay. 19.
Ya.
Yeah, kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi?
Kama nilikuwa miaka 17, 17.
Kwa hiyo Theophil alinyakua mapema sana, hakutaka kuchelewesha yeye.
Ya mapema kabisa.
Okay. Sasa hivi mna watoto wangapi wewe na Theophil?
Ina mtoto mmoja tu naye. Ya, hata kuzaa watoto wawili, wa kwanza kafariki.
Oh yeah, inshallah. Aha. Poa poa. Wewe ulikuja Marekani muda gani?
Nilikuja mwezi wa 9 ndio nifika hapa. Mwezi wa 9 tariki 7. Ya, tariki ya.
Kwa mwaka jana. Okay. Sawa sawa. Ebana mtazamaji, hapa ni Alexander TV Online, tunapiga story na Mama Solange, mke wa Theophil, kijana ambaye alinusurika kujiua kwa ajili ya mapenzi kama jinsi anavyozungumza. Kwa alikuwa anataka mambo yakae vizuri kwa ajili ya mapenzi, lakini akataka kuaminia kwamba mwanamke anamkubali au vipi. So leo tunapiga story na mke wake wa ndoa ambaye wako naye na mtoto mmoja ambaye yuko hai, lakini mwingine ameweza kutangulia mbele za haki.
Nikuulize labda kwa upande wako ulipokeaje taarifa ya mume wako kujitangaza kwamba ameweza kufariki, kutangaza kwamba amefariki kwa ajili ya mwanamke? Kwa sababu tayari alikuwa ashapostiwa, watu wakazungumza kwamba Theophile kafariki, na nimeona watu wengi walikuwa wameshamposti, lakini baada ya muda akazungumza kwamba alikuwa amefanya vile kwa ajili ya mwanamke. Kwako ulipokeaje ile taarifa?
Ya, mimi kwanza nimeshangaa sana. Ya, sasa mimi surprise kwa sababu ni kuposti tu nika comment nikamwambia vipi unaposti nini hivyo? Eti ah, huko vitu hivi vinanichanganya sana bali niposti hivyo. Nikamwambia oh, sawa futa.
Okay.
Akamwambia basi nitafuta.
Yeah.
Mimi kaa hivyo nikaongea naye kwa interview nikasema nilifanya hivi. Akaambia eti ah, nilifanya hivi kwa sababu huko vitu haviko sawa. Ukisikia nikufa ndio hivyo.
Eti ukisikia amekufa.
Ndio hivyo.
Theophile jamani.
Nikamwambia okay, poa, hakuna shida.
Okay.
Sasa kidogo Makia akanipigia simu. Nikaanza ongea naye.
Yeah.
Akaniambia bwana wako yuko nafanya huku familia yote hivi ishamwona sasa vile hana akili sawa. Nikamwambia mpigie fimbo polisi ili atulie.
Yeah.
Akasema tuko adili naye. Aonekane.
Kwa amejificha.
Ya, eti aonekane.
Yeah.
Nikiongea naye ananiambia niko sana tu niko onekana.
Mtoto wa Theophile.
Ya, niko
Okay. Kwa mamake ukamwambia waende wampigishe fimbo kidogo,
ya mimi ndo nimwambie abampigie
akae kwenye mstari.
ya ajielewe. Ana mtoto anamtegemea, so akifanya hivyo sio vizuri.
Nadhani ni mtoto wake huyo hapo.
Huyu hapa.
Yeah. Ndio huyo mwana huyo hapo.
Huyu hapa ni mtoto wake.
Oh. Oh, okay. Sawa sawa. Baada ya wewe kusikia kwamba alikuwa amefanya vile kwa ajili ya mwanamke, ulipokeaje ile taarifa? Au alikuwa amefanya kwa ajili yako wewe? Ha? Sije tukawa tumepigwa pigwa nini na nini tumewekwa wekwa.
Hapana. Hapana, sio kwa ajili yangu. Ingekuwa ni kwa ajili yangu alisema mke wangu, lakini alisema mpenzi. Mimi sina mpenzi wake. Angesema mke hapo, ningesema hapo ni kwa ajili yangu.
Okay.
Yeah.
Oh. Sasa kwa upande wako labda tuelewe kitu kimoja. Kuna matatizo ambayo mko nayo mpaka afikie kuchukua maamuzi kama na hayo?
So, hakuna matatizo hata yote ile kwa sababu mie nilikuwa mke wake.
Okay.
Nikaisha, nikazaa kwingine. So, nilikuwa tu mke wake.
Yeah. Na una mtoto wake. Takiwa kumalizia. Okay. Sawa. Labda kwa upande wako kuna nini ambacho unaweza ukazungumza kutokana na hicho ambacho amekifanya, kwa sababu kipindi kile ambacho yeye alipostiwa kuna misiba ya kutosha ambayo ilikuwa tayari imesambaa pale mtaani, ukizingatia kuna msanii ambaye alikuwa amefariki pia, kwa inasemekana kwamba alikuwa amejinyonga, mimi sina uhakika. Kwa kutokana kwamba imesemekana vile na taarifa ya mume wako kutokea na taarifa kama na ile, kwako ulipokeaje ile kitu? Ha?
Mimi kwanza nilishangaa sana kwa sababu kempo sasa hivi ni misiba tu, ni ma RIP. Ukiingia Facebook unakuta RIP viko mingi.
Yeah.
Au sasa hata wazee ndio nikamwambia hivi, hivi kitu uko nafanya. Mtu anataka kupenda atakuzungukia hapo hapo hivyo. Usikafa vitu vya hivyo. Akaniambia eti sawa, nimeacha. Nimeacha. Nikamwambia brand tafutagi hivyo. Tafuta brand kuela kwa vingine lakini hivyo, yani brand tafutagi hivyo. Akaniambia hapana, mimi niliposti vile kwa sababu uko vitu hivi na sawa na akili yangu. Okay. Ni maisha yako unajengea, lakini mimi sifurahi na kitu kile kufanya.
Okay. Aya, sawa sawa. Labda baada ya kujiposti vile, baada ya kuzungumza vile, kama familia mmechukua hatua gani kwa ajili ya kumweka sawa, kwa ajili ya kumweka kwenye mstari, labda kwa ulinzi asije akaamua kufanya kitu cha namna hiyo?
Yaani Yaani hapo hiyo kazi za kupigia aje kwa sababu unaweza ukamuulizia, yaani tuseme tu mama yake sasa niambia, ndio ndo familia yake tuseme.
Mm. Mm. Yeah.
Aliniambia sasa hivi eti kama familia kule kupe ndio kuna kaka huko kule.
Mm. Mm. Mm.
Bakamsubiria, bakimuona tu bampigishe fimbo na bamtulize, bampeleke Kongo. Aende kaa Kongo, kama atakufa aende kufia Kongo.
Mm-hmm.
Yeah.
Ah, sasa mume wako atapigwa fimbo jamani. Eh, mume apigwe fimbo.
Aliyataka mwenyewe.
Eh, ametaka mwenyewe?
Sasa nifanyaje? Alitaka yeye mwenyewe.
Hapana, msemee mume bwana. Eh?
Hapana, apigwe.
Mume anasaka brandi.
Hakuna brandi za vile.
Mm? Lakini ulivyoona yeye mwenyewe ameposti haikukustua?
Hakuna. Why? Yeah. Jinsi niliona ni account yake.
Mm.
Yeah, jinsi niliona ni account yake niona ni nani ni Teo kwa sababu vitu vya hivyo ndio vinakuwa vyake. Nikaelewa tu.
Yaani ni mambo ya kawaida kwake hayo. Vituko vituko sana.
Yeah, sana. Yaani nilielewa tu nikasema hii ni account yake hakuna kitu.
Mm-hmm.
Alafu tena nika comment pale nikachati naye akasema eti niliposti tu.
Mm.
Ingekuwa tena niona kwa mwingine mtu.
Ameposti amefariki.
Hapo ndo ningilishtuka sana lakini si niona kwake.
Mm. Kasema ni mambo yake hayo.
Yeah, nishakamuelewa. Hiyo ni kitu.
Okay. Sawa sawa. Labda kwa upande wako hivi ukipata nafasi ya kuongea naye, labda tuchukulie mfano umepewa nafasi nzuri ya kuongea naye, ni kitu gani cha haraka haraka ambacho unaweza ukamwambia?
Yeah, mimi nitamwambia tu adhani ajielewe.
Mm. Mm-hmm.
Niko na mtoto ambaye namtegemea, so ajielewe tu. Yeye ni babakia mtoto kwa aache vitu vya hivyo.
Aache vitu vya hivyo vya kujiposti kwamba amefariki.
Yeah, ya ma RIP
Mm.
sio sawa. Na kempo kina nani?
Sawa. Mm.
Kempo ina sawa sasa hivi. Watu wako kufa sana sana tu. So ndo jiposti RIP, why kwanza jiposti RIP?
Mm-hmm. Mtoto wake huyo
Mtoto wake.
anamtegemea.
Anamtegemea.
Baba ana vituko jamani, baba. Aha. Sawa. Pia kuna comment nyingi za watu ambazo zimeonekana kwenye Facebook, kwenye YouTube na kadhalika, watu wakizungumza, kila mtu ameongea la kwake. Kwa comment kama zile wewe nadhani kwa sababu wewe una tabia unaweza ukasoma comment, nina uhakika lazima ulisoma comment. So ulivyozisoma ulipokeaje zile comment?
Mimi sikuwa sikusoma comment hata moja. Na watu wanasema comment kwa sababu ni surprise, mtu ajiposti RIP na kempo kiko voga hivyo.
Mm-hmm. Mm. Okay.
Yeah, lazima comment kwa sababu sio vitu vya mzuri kufanya hivyo.
Oh. Inaumiza sana.
Yeah, inaumiza.
Mm-hmm.
Ana mtoto anamtegemea. Kwa hiyo akianza kufanya vitu vya hivyo na bila kile kijana mdogo.
Ah, si mtoto yuko na mama yake Marekani jamani.
Yeah, hapo na hela hapa. Mtoto ajielewe.
Mm-hmm. Okay. Sawa sawa. Labda kuna kauli yoyote ambayo unaweza ukataka kuongea kwa mara ya mwisho ya kuwaambia mashabiki wa Alexander TV Online?
Yeah, mimi nitawaambia tu nawapenda sana na kingine wamuelewe, wamuelete.
Mm. Ni mtu wa vituko.
Wamuelewe. Yeah, mimi nishazoea.
Shazoea.
Wamuelewe.
Mm-hmm.
Wasifikirie serious.
Mm-hmm. Na wasimchape fimbo nyumbani, malizia. Wasimchape fimbo.
Bamchape.
Wamchape fimbo?
Bamchape. Yeah, bamchape.
Ah, baba watoto wewe, wamchape baba watoto?
Yeah, bamchape.
Hapana. Sawa, ebane, kama kawaida hii hapa ni Alexander TV Online. Tulipiga story na Mama Solange kutoka pale nchini Marekani. Tumezungumza kuhusiana na ishu ya mume wake ambaye alifanikiwa kujiposti, rest in peace, akizungumza kwamba amejiposti kwa ajili ya mapenzi. So leo tumeweza kuzungumza na mke wake ili kuweza kufahamu mtazamo wake kuhusiana na kile ambacho mume wake ameweza kukifanya. Kama kawaida, hii hapa ni Alexander TV Online. Subscribe, like, comment, share na marafiki zako kupitia mitandao ya kijamii. Sina la ziada, mimi naitwa PI. Bye bye.
Alexander TV for professional update.